Heshima na enzi. Vijana wanaoamini heri heshima, tumwambie Bwana kwa sauti zetu. Hey! Heshima na enzi. Enzi yako. Enzi yako. Heshima zote na azama ni zako. Tunapokuabudu na kukutukuza usiku huu,
Omba uwepo wako Bwana utembee pamoja nasi. Wakati unaimba, imba ukimaanisha mbele za Bwana. Ni wakati wa Bwana kutembea pamoja na wewe. Heri heshima na enzi ni yako. Bwana peke yako unatawala. Malaika wanamiminika na kutawala. Mbinguni umeketi ukisema, na tunaungana nao tukitamka ya kwamba heri heshima na enzi yako na hata milele. Ukijisikia kuomba neno mbele za Bwana, mwambie niko hapa. Mkono wa Bwana ukawe juu yetu siku ya leo. Neema ya Kristo ikaambatane pamoja nasi usiku wa leo.
Naona neema ya Bwana ikitawala kwa yeyote aliyeingia kwenye ibada ya leo.
Yesu nakuona.
Nipe unyenyekevu Bwana, napeleka mbele zako. Naomba heri.
Nisikie watu wakiimba wakisema ni heri heshima, ni heri heshima. Rudia tena kumwambia Bwana.
Mwambie Bwana uwepo wake uende pamoja na sisi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Tamka kwa sauti yako, mwambie Bwana uwepo wako. Uwepo wako Bwana uwe. Usikubali kubaki kama ulivyo, mwambie uwepo wako. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana,
Paza sauti yako.
uwepo wako Bwana, Bwana, uwepo wako maishani mwangu Bwana, uwepo wako kwenye familia yangu Bwana, uwepo wako kwenye huduma, uwepo wako kwenye biashara zetu Bwana.
Uwepo wako Bwana kwenye kazi zetu, uwepo wako Bwana kwenye maisha yetu yawe, uwepo wako kwa vijana wa kanisa hili Bwana, uwepo wako kwa viongozi wa vijana mahali hapa, uwepo wako kwa mwenyekiti wa vijana mahali hapa, uwepo wako kwa katibu wa vijana mahali hapa, uwepo wako kwa katibu wa kanisa mahali hapa, uwepo wako kwa mchungaji wa mahali hapa, uwepo wako kwa mabinti wa mahali hapa, uwepo wako kwa vijana wa kiume mahali hapa, uwepo wako kwa kina baba mahali hapa. Nisikie sauti ya mtu akiomba mbele za Bwana. Niko hapa, sitaki niondoke kama nilivyokuja. Ninakutaka Bwana na nguvu zako. Hatujaja kufanya maigizo, wala hatujaja kutangaza habari za mtu. Tumemleta Bwana wa majeshi mahali hapa. Watu wa Kinondo wasikie leo, Kinondo imevamiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza ushindi zaidi ya hapo kwa jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Bwana uambatane pamoja na wewe. Uwepo wa Bwana uambatane pamoja na wewe. Uwepo wa Bwana ukawe pamoja na wewe. Uwepo wa Bwana ukawe pamoja na wewe. Nisikie kelele ukisema Bwana, uwepo wako na utaka mahali hapa. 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 Uwepo wako ukapatane pamoja na wewe. Usibaki kama ulivyo, na chochote unachotamani kifanikiwe, ukafanikiwe kwenye maisha yako, hitaji lako ukafanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tawala Jehova siku ya leo, moto wa Kristo ukatawale, tawala mwenyewe Bwana, usiwaache watoto wako. Tunaomba nguvu zako, tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako.
Bwana.
Simamisha aliyekaa kwenye kiti, simamisha aliyekaa kwenye kiti, amsha aliyelala. Ni wakati wa kupambana, ni wakati wa vita. Amsha wote waliolala, amsha wote waliolala. Ni wakati wa kupambana, sio wakati wa kulala, ni wakati wa kupambana.
Tunazitaka injili za kina Danieli, tunataka mapigo ya kina Stefano waliovumilia kipindi hicho. Wao walikuwa kina nani? Kwa nini sisi tushindwe? Tunaona kizazi kinaangamia, watu wanapotea kufuata miujiza, lakini hawataki kumtafuta huyo mwenye miujiza. Lakini usiku wa leo nakutangazia kwa jina la Yesu, ukisikia kusogea madhabahuni, wewe sogea, ulie pamoja na Mungu wako. Mwambie Bwana hitaji la moyo wako, mwambie Bwana shida yako nini, mwambie Bwana sitaki niondoke leo, lazima nione Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe unatutendea mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana leo tunaambatana na Bwana leo, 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 tunaambatana na Bwana leo. Ay, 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 ay. Tunaambatana na Bwana, tunaambatana na Bwana, tunaambatana na Bwana.
Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini.
Neema ya Bwana iko hapa kuhudumia mtu. Hatujaja kufanya maigizo ya kuacha usingizi, hatujaja kutangaza vyeo vyetu mahali hapa, hatujaja kuleta shuhuda za kudunga mahali hapa. Tunataka Bwana atembee pamoja na sisi kwenye ujana wetu. Bwana aseme pamoja nasi, Bwana aseme pamoja na wewe. Naona leo Bwana anasema na mtu mmoja atakwenda kubadilisha historia yako leo. Bwana anabadilisha historia yako leo. Nataka niondoke na neno lako. Mwambie Bwana hitaji lako. Wewe toa machozi mbele za Bwana. Umetoa machozi kwa watu, imetosha. Umejisemesha kwa wanadamu, yatosha. Umejisemesha kwa wanadamu, yatosha. Ni wakati wa kusema na Bwana, ni wakati wa kuzungumza na Bwana, ni wakati wa kunena na Bwana, ni wakati wa kutamka na Bwana, ni wakati wa kutenda na Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, ninakutaka na nguvu zako. Hebu paza sauti yako kwa Bwana katika jina la Yesu, la Yesu, katika jina la Yesu.
Sikiliza, hatuwezi kwenda bila Bwana. Tutadharaulika kwenye ujana wetu bila wewe Bwana, lakini tunapopatikana watu wachache tukaungana, tutaangusha zile ngome za adui ambazo zimekamata maisha yetu. Naomba tusogee, afu tushikane mikono kwa pamoja.
Sogea mbele, achana na viti hiyo, sogea.
Usifanye igizo la kuomba, omba ukilia kwa kumaanisha mbele za Bwana. Ukiona nafasi haikutoshi, tafuta nafasi ya kulia mbele za Bwana. Wa siku ya leo ukawa historia kwenye maisha yako. Niliona mtu mmoja akisema asante kwa Bwana.
Mkesha wa siku ya leo ukawe historia nyingine kwenye maisha yako. Mkesha wa usiku wa leo ukawe ni kibadilisho kingine kwenye maisha yako.
Bwana akawe msaada kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia uwezo wako Tembea tawale, wingu la Roho Mtakatifu lika popote popote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ipo sasa Baba Katika jina la Yesu, achilia uwezo wako na nguvu yako Bwana ikatawale pamoja na wewe, Yehova atembee pamoja na wewe katika jina la Yesu. Naachilia uwezo wako Yehova atembee pamoja na wewe. Yesu Kristo, kilio chako Bwana akisikie na ukapokee nguvu nyingine, ukapokee uwezo wa Bwana, na ukapokee nguvu ya Bwana usiku wa leo Bwana, ukatembee na uinuliwe katika jina la Yesu. Bwana asikie kilio chako, Bwana asikie machozi yako, Bwana akuondolee maumivu yako. Mungu uliye hai, akabidhi vitu mikononi mwako, azungumze na maisha yako, azungumze na maisha yako, azungumze na maisha yako, azungumze na maisha yako. Baba, sema na maisha yake katika jina. Yehova akabadilishe historia yako. Bwana aseme na wewe na wakati na majira haya, naachilia nguvu yako na mikono yako ya sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, sema nawe Bwana, sema na maisha yako chochote ninayopoteza na kurudisha sasa, naachilia uwezo wako, naachilia mamlaka yako, naachilia uwezo wako ya baba ya baba ya baba ya baba ya baba bose ya baba ya baba ya baba bose ya baba bose ya baba bose ya baba bose ya baba katika jina la Yesu. Bwana kufunga ufahamu wako, Bwana kufunga ufahamu wako, Bwana kufunga ufahamu wako, masomo yako Bwana aseme nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akaseme na wewe, Bwana akaseme na wewe, Bwana akazungumze na wewe, Yehova atende sawasawa. Wewe maradufu unarejeshewa sasa, unarejeshewa sasa, unarejeshewa sasa, unarejeshewa sasa, unarejeshewa katika jina la Yesu. Katika jina la Bwana natangaza ushindi, kwa mkono wa Bwana natangaza ushindi kwa mkono wa Bwana. Yehova kusaidia iko tena Baba ya baba ya baba ya baba ya baba ya baba katika jina la Yesu, naachilia ufaulu wako, masomo yako Bwana yatendee mema, akili yako Bwana akaikomboe katika jina wakati wa yako Yehova akazungumze naye, Yehova kaseme na maisha yako.
Bwana akasimame na maisha yako. Yoyote aliyekanyaga kwenye maisha yako, ninamchomoa kwa jina la Yesu. Pamoja nawe na yoyote atakayekugusa aguse mboni ya jicho la Bwana.
Yetu. Badilisha historia ya kila mtu. Kijana yoyote aliyekanyaga mahali hapa,
Yesu. Maarifa yetu yanapofika mwisho, Bwana anza pamoja nasi leo. Bwana anza pamoja nasi leo. Bwana anza pamoja nasi leo. Ya. Bwana anza pamoja nasi. Bwana anza pamoja nasi. Bwana anza pamoja nasi. Bwana anza pamoja nasi. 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 Ya. Jehova.
Yahweh, Yahweh, ni wewe pekee yako. Wakati Wafilisti wanafurahia kicheko, taifa la Israeli walikuwa wakiomboleza. Wakati
Tunakutaka Bwana uanze pamoja nasi, na yoyote aliyekanyaga madhabahu yako leo, Bwana ukaanze pamoja naye. Fanikisha biashara zake, fanikisha biashara zake, fanikisha familia yake, fanikisha kazi zake, fanikisha elimu yake, fanikisha mipango yake, fanikisha ratiba zake
kwa jina la Yesu. Yahweh, Yahweh. Mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe. Kuheshimiwa, kupewa sifa ni wewe. Simama kwa miguu yako. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Wa kuheshimiwa ni Bwana pekee yake.
Wa kupewa sifa, kupewa sifa
Na utukufu.
utukufu ni wewe. Mwenye nguvu, wastahili heshima.
Nisikie makofi ya mtakatifu vingi vya mtu mwenye nguvu, ukimwambia Bwana asante kwa usiku huu. Weka makofi kwa Bwana. Ya. Asante kwa ibada ya leo. Hebu mwambie Bwana asante kwa ibada ya leo. Hebu mwambie Bwana asante kwa ibada hii. Wow!
Unaweza ukawaza, kwa nini ni wewe? Umefanya kazi sehemu nyingi, kwa nini hufanikiwi? Umejitoa mara nyingi, kwa nini?
Matokeo. Umepambana kuomba kazi, kwa nini haupati kazi? Napambana na biashara, kwa nini biashara inakufa? Kwa nini ndugu na jamaa wanakukataa? Kwa nini wazazi hawakuelewi? Wewe ni mwanafunzi, iweje ukose msaada wa wazazi ingali bado wako hai? Wewe ni kijana kama mimi, kwa nini ni kila mwaka unabaki kwenye hatua ile? Ni binti uko mahali hapa, kwa nini dharau imezidi kwako? Mwambie Bwana, sitaki tena haya. Amua kutoka kwenye kilindi chako cha moyo cha ndani, ukimwambia sasa Bwana yatosha. Mwambie Bwana, nakutaka na nguvu zako. Wako ambao ni wenzako wana hatua za kimaisha, kwa nini wewe ubaki pale pale? Unaanzisha mahusiano yanakufa, kwa nini wewe? Unahitaji la kuoa, kila mwaka unafeli, kwa nini wewe? Kwa nini msingi wa maisha yako unabaki ueleweki? Leo ni siku ya kumwambia Bwana, nataka uanze na mimi. Watu wanaoomba kwa kumaanisha, amina yetu na ikawe ndiyo, kama tutakapokwenda kumwambia Bwana usiku wa leo. Maadui zetu wakaone tabasamu letu. Unayefanya biashara, sihitaji miujiza, nataka nione ukitenda waziwazi. Usihitaji kuona kwa mwenzako yakitokea, mwambie Bwana, nataka yaonekane kwangu. Sihitaji historia, usiangalie kwenye TV wenzako wanavyopokea, bali Bwana akakuonyekee wewe mwenyewe, na ukinyenyekea mbele za Bwana lazima matokeo yatokee. Ongeza makofi na vigelegele,
Mwambie Bwana asante, na itatendeka kwa jina la Yesu. Bwana akafungue na Bwana akakuonekanie kwa jina la Yesu. Ongeza kelele na vigelegele vingi, mwambie Bwana niko hapa.
Chukua nafasi yako. Jina yangu naitwa Mwinjilisti Samson Simon Habi, maarufu wengi wananiita Mchina. Ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja wa kiume. Haleluya, haleluya. Napenda kuambia watu popote utakaposimama, huko uzinzi na dhambi ya chini chini kwa kuto kujitambulisha vizuri. Kama umeoa, ukisimama popote sema nimeoa. Kama hujaoa jitambulishe, sema sijaoa. Amina, amina. Kijana yeyote anayenisikia hapa, kama umeoa, ukisimama kuhudumu popote sema nimeoa, na kama hujaoa sema sijaoa. Kama umeolewa sema nimeolewa, na kama hujaolewa sema sijaolewa. Nadhani tumeelewana vizuri. Natokea kanisa la Shekina Abba's Chosen Ministry kwa Askofu Paul Mfinanga, tuko Nyakasangwe. Amina. Andika somo letu, maadili ya vijana au kijana katika maisha ya kiroho. Maadili ya vijana. Maadili ni nini? Kama kuna mtu hana pa kuandika, tafadhali omba karatasi, omba peni, uandike, kwa sababu kuto kuandika ndio kunafanya watu wanasinzia. Na hapa hatujaja kulala, tumekuja kujifunza kumsifu Mungu na kumuomba, si ndio? Si ndio eh? Kwa hiyo unaruhusiwa ukiona mtu amelala unamwamsha asilale. Maadili ni nini? Maadili ni nini? Mchungaji, kwa niaba ya vijana wote tunaomba tusaidie, maadili ni nini?
Kristo apewe Maisha ambayo kama mtu anakuwa anayaishi, mfumo wa maisha ambayo mtu anakuwa ana kwa utaratibu mzima maisha ambayo anakuwa anaishi.
Tupigie makofi jamani, huyu ni mchungaji wetu. Tunashukuru tumepata mchungaji kijana kabisa, mpaka kufikisha miaka 50 kimeeleweka kweli kweli. Haleluya! Namshukuru Mungu na mimi ameniita bado kijana kabisa, na amenipa na mke mzuri, na mimi mpaka nifike miaka 50 kitakuwa kimeeleweka. Andika hii, maadili ni mwenendo mwema au ni onyo au mafundisho yatolewayo kwa njia zifuatazo. Maadili ni mwenendo mwema. Maadili ni mwenendo mwema, ni onyo au mafundisho yatolewayo kwa njia zifuatazo. Kuna mtu hapa na miaka 40 yuko hapo? Walio wapunga mikono juu. Vijana wako huko hapa leo, lakini wameoa wote hapa. Haleluya! Maadili ni mwenendo mwema, ni onyo au mafundisho yatolewayo kwa njia zifuatazo. Moja, maadili yanatolewa moja, kwa njia ya hadithi. Amina, amina. Leo tunafundishana, sihubiri kama nilivyohubiri kipindi kile nilipokuja na Love Power. Leo tunafundishana. Maadili yanatolewa kwa njia zifuatazo. Moja, kwa njia ya hadithi. Kuna mafundisho fulani ya kina bibi, ya kina babu na nani, wanakaa wanakufundisha maadili, si ndio? Hiyo sipo. Kwa upande wa kiume, kabla hujafikia kuoa, kuna maadili unakaa na wazee, unakaa na watu wenye hekima, wanakufundisha, watakufundisha kwa njia ya hadithi. Kuna vitu tunafundisha kwa njia, unaambiwa mtu fulani alikuwaga hivi na hivi, ile ni hadithi unapewa kwa sababu kwa kipindi kile hukuwepo. Amina, amina. Lakini njia namba 2, kwa mashairi. Maadili yanafundishwa kwa njia ya mashairi. Mwimbaji akiimba hapa, tunachochukua ni ule ujumbe. Yule mwimbaji kama akiimba ujumbe wake ukawa mbovu, maadili yanaharibika. Uongo kweli? Uongo kweli? Vivyo hivyo hivyo upande wa adui naye amechukua tekniki ile ile na mifano ile ile na akili ile ile, amekopi, amewageuza. Wanaimba, lakini nyimbo wanazoimba zinaharibu maadili. Yale ni mashairi. Amina, amina. Wanajitahidi sana kurekodi na kutunga nyimbo, lakini vile wanavyoviimba na vile wanavyovionyesha kwenye TV, mtoto akiangalia mara moja, maadili yameharibika. Tunaelewana? Tunaelewa? Tuulizane hapo, muulize jirani yako, mgeukie hapo, discuss hapo na mwenzako, muulize, hivi walioharibika ni watoto wa kizazi hiki au ni wazazi wa kizazi hiki? Walioharibika ni kina nani? Hapo discuss hapo, hivi mpaka tunasema wameharibika watoto, chanzo kimeanza wapi? Jibu ni? Jibu ni? Kwa discuss na mwenzako hapo, ulizaneni maswali. Yaani kwa nini kilio chetu watoto wameharibika, watoto ushoga, watoto sijui, chanzo ni wapi? Leo tunafundishana. Naomba usilale, uandike. Kwa sababu ni vijana. Na mimi nilipewa mwaliko kuja kuhubiri kwa vijana. Na ndio maana nikasema nani mwenye miaka 40 hakuna hata mmoja. Kwa hiyo tunamalizana huko, mambo yanakaa sawa. Amina. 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 Nimeuliza nani ameoa?
Tuko wawili tu, mimi na baba. Mungu akubariki sana baba. Kwa hiyo kumbe tunakuja kupata jibu kwamba maadili yameporomoka, yameharibika kwa njia ya hadithi, yameharibika kwa njia ya mashairi. Hizi njia mbili ndio njia kuu ambazo zinafanya mtoto yeyote lazima apite humo. Mtoto yeyote. Chungaji. Sasa hivi Mungu akubariki mke mzuri mrembo, akakubariki na uzao wa mtoto. Hadithi zako ndio zitakazomfanya mwanao awe na maadili mema. Na pia hadithi zako zinaweza zikamfanya mwanao akawa kituko. Mashairi yenu mnapokuwa mmekaa wazazi, vile mnavyoviongea vinawafanya watoto viwajenge au vinaweza vikawafanya watoto kuwaua. Jamani, nikamwambia tusiseme watoto wa sasa hivi wameharibika, hapana. Tuseme wazazi wa sasa hivi ndio walioharibika, kwa sababu kama wazazi wangekuwa hawajaharibika, watoto wasingeweza kufanya nini? Kuharibika. Na hata kama mtoto anataka kuharibika, akienda nyumba ya pili pale akifanya kosa anaadhibiwa. Akivuka ng'ambo ya mtaa wa ngapi si kule amekosea, anamalizana na mzazi kule, kwa sababu usimjue mtoto mapigo anapokuwa amekosea kule anachapa. Akija ndani analalamika, nimepigwa, umefanya nini, nimekosea hiki na hiki ndio nikapigwa, unamuongeza fimbo, hawezi kufanya makosa. Lakini wazazi tumekuwa ni chanzo cha kuwafanya watoto waharibike. Wengine wadogo zetu tunao humu, amekosea kule, ameadhibiwa, mama anachomoka, anamfuata yule aliyemwadhibu mtoto. Mtoto badala ya kujifunza kwamba nimepigwa kwa sababu nina makosa, anaondoka na fundisho na somo la kwamba nikifanya vile niko sahihi, ndio maana mama yangu amenitetea. Anakosea, Mungu atakubariki utapata mke mzuri. Yaani hivyo utakavyoishi na mwanao anafuata huyu. Kwa hiyo ni wakati wa kuanza kujikagua. Je, hizi alama ninazoziacha huku nyuma kabla sijawa na familia, wakija kusikia wanangu watakuwa na msingi wa namna gani? Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Baba, ukiwa mvivu wa kufanya kazi, usitegemee mtoto atakuacha kwa kazi. Tutahubiriana hapa tutapiga kelele. Baba, kama hufanyi kazi, watoto wanazaliwa wenyewe wapo wapo tu, baba yupo yupo, na kuhakikishia unatengeneza kizazi cha wezi na majambazi. Sasa mtoto anafuata naye anapiga mizinga, mizinga haioni, inabidi afanyeje? Akwapo akwapue. Akienda kukwapua vipo nondo ya kichwa ndio akukwapue. Unaona sasa? Kwa wazazi tumekuja kutengeneza kundi la vijana wabovu. Sio vijana wametengeneza kundi la kuwa vijana wabovu from nowhere, hapana. Kuna chanzo ambacho kimeanza. Kuna mahali wazazi walijisahau, wakaona basi imeisha hapo, basi tumeshazaa, ameshasoma, amesoma mpaka form 4, amekwenda form 5, form 6, ameenda chuo. Kijana kishafika chuo, hataki kukoromewa. Usimwambie kitu. Baba mwenyewe ameshia la 7, yeye amefika chuo. Utamwambia nini? Ukimkoromea na kuingizia Kiingereza, wewe hujui. Akikwambia tu fuck him, unabaki he. Mpaka uondoke ukamtafute jirani yako ambaye kidogo kaelimu kalikuwepo ndo akupe maana. Wakati unatembea njiani umesahau kale kaneno. Elimu hakuna. Kwa wazazi tutengeneze misingi ambao sasa wanakwenda kwa kina baba. Mimi nishakuwa baba tayari. Wanaokwenda kuwa wakina baba, wanaokwenda kuwa wakina mama, jaribu kuangalia hizi alama unazoziacha kwa mtoto wako ajaye, akizifuata zitakuwaje? Mhubiri aliyepita amesema, wewe unaona maono mabinti zaidi ya mmoja, mwanao naye akizaliwa anapata ka historia, si ndio? Na yeye anaanza, na yeye anaanza. Sasa wanapoanzia watoto hawaanzii wakishakuwa wakubwa, wanaanzia shuleni, si ndio? Wanaanzia wapi? Shuleni.
Kuna level ya madarasa wakishafika wanafundishwa kila kitu kiko wazi. Wanaanza kufanya sasa mazoezi yale ambayo wanafundishwa. Akikumbuka baba mwenyewe alikuwa vile vile. Mtoto anaharibika. Wazazi tusitengeneze misingi mibovu tukaanza kulaumu watoto wameharibika. Tujirekebishe sisi. Kuna mazungumzo yanatakiwa ukizungumza, kama una mdogo wako hapa, wewe ni kaka, angalia aina ya maneno unayomtamkia mdogo wako. Angalia sentensi unazoziongea. Vijana tuko? Vijana tupo? Kuna misemo ya kisera. Kuna misemo? Tuko vijana. Kuna misemo ya kisera. Yaani natoka huko nafika hapa. Mwanangu vipi? Alafu kuna mdogo wako sasa, mdogo mdogo yule ndio yuko chekechea. Anamsikiliza. Ah, kumbe mwanangu ni salama. Anainoti. Atamkuta mtoto mwenzake atamwambia, wewe mwanangu vipi? Umeshaambukiza kwa sababu wewe ndio uliyeanzisha. Yuko mzazi mmoja aliniita, akaniambia, nashangaa mtoto wangu ametukana tusi ambalo sikutegemea kama angemtukana mwenzake. Mmoja yuko la pili, mwingine ndio yuko chekechea. Sasa yule wa chekechea akamtukana tusi kubwa. Sikutegemea kama angelisema hili neno. Nikamuuliza, familia yako wana watoto wangapi? Na usije mmoja, na kaka wa bustani ushamba boy pale yupo, sawa. Na huyo mtoto wa kina mwenzake huyo wa kike huyo ndio yuko la pili, sawa. Huyo mwingine wa kiume yuko chekechea. Mazungumzo ya wale watu ambao wako nyumbani pale yakoje? Wanaongea tu kawaida, utani nini, yale wanayoyaongea uko makini kuyasikiliza. Hatukatai. Pigeni story, lakini angalieni mazingira. Kuna utani mtataniana. Mnakuja kutaniana mbele za watoto wadogo, wadogo zetu. Wanapoharibika wale, sio kwamba wamekuja kuharibikia pale. Sisi tumekuwa chanzo, sababu sisi ndio wakubwa, lazima tute. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Anasema hivyo, andika hivyo, maadili mazuri huimarisha tabia ya mtu. Hivyo maadili mazuri huimarisha tabia ya mtu au mwenendo wake wote. Maadili mazuri yanaimarisha tabia ya mtu pamoja na mwenendo wake wote. Lakini hayo hayo maadili yanaimarisha tabia ya mtu kuwa mbovu kutokana na mazingira ya ubovu na mwenendo wake wote. Yakiwa mazuri yanaimarisha kwa tabia nzuri, yakiwa mabovu yanakufanya unakuwa mbovu. Ile alama unayoiacha itaambatana na watoto wako wajao. Haleluya, haleluya, haleluya. Andika tabia. Tabia. Tabia ni nini? Huko alijibu mchungaji. Sasa hivi tunaenda kwa katibu. Katibu wetu wa kanisa, kwa heshima yako kabisa, kwa niaba ya vijana wote, tabia ni nini? Jamani, tunajifunza. Ukimwona mtu analala mwamshe. Tabia ni nini? Amen.
Tabia ni mazoea ama ni mazoea ya kufanya jambo fulani kwa mtu, kama mazoea. Nimezoea kufanya kitu fulani, nimezoea kufanya hivi.
Yeah.
Tabia ni kama mazoea ya kufanya kitu fulani.
Yeah.
Yeah.
Amesema tabia ni kama mazoea. Sasa andika hii. Tabia ni matendo yanayojirudia rudia. Ndio hayo mazoea. Ila tabia ni matendo yanayojirudia rudia. Ndani ya mabano ufungia, andika mazoea. Tabia ni matendo yanayojirudia rudia. Kama sio mtu akutulia kanisa moja, Mpaka mwaka unaisha, ulishazunguka makanisa zaidi ya 30. Na wote ulikuwa unatamsha baba zako wa kiroho. Yaani hujulikani ni wanani. Hiyo ni tabia. Miezi miwili Hosana, miezi miwili Bunjueni. Mwezi mmoja Mbagala, wiki tatu Kigamboni. Hueleweki. Ni tabia. Ile ile alama unayoiweka na watoto watafuata. Watakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wamekuwa wakiona baba haeleweki anasali wapi. Na sisi ndio tunaotakiwa kuandaa kizazi ambacho bado hatujakikamata mkononi. Amen. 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 Tabia ni matendo yanayojirudia rudia ndani ya bado mazoea, kama tunasema karibu mazoea. Mtu amezoea pale Hosana ibada inaanza saa 3 kamili, saa 6 imeisha. Ni tabia yake, alishazoea. Siku akija hapa mkapiga hadi saa 8 ugomvi. Alishazoea. Tena sio amempanga katibu, amefundisha baba bana ameshuka hapa saa 7:30, ngoma bado haijashuka madhabahuni. Sisi hatujazoea hivi. Huyu kwa nini? Tabia ilishamjenga yule mtu kwamba akikaa kanisani masaa 2 na 3 anaondoka. Kila niwaambie, kuna sehemu hii nilienda mimi nilipewa kipindi cha kuhubiri. Kanisa kubwa tu na lina ibada mbili. Na zote nikapewa kuhubiri. Ila ibada ya pili niliwaambia hii ndio ibada. Hii ya kwanza inatengeneza wapagani. Hapo mtu anaweza asinielewe hapo. Kuna watu hapo wengine mafundi wa ibada za kwanza. Lakini 75% ya washirika wa ibada ya kwanza wengi wao wanatengeneza upagani. Mchungaji, unaamini hilo? Unaamini? Wanatengeneza nini? Nikufafanulie sasa. Kwa nini nasema hivyo? Ukimpeleka kwenye ibada mbili, anakwambia nenda ya kwanza, naingia saa 10 na saa 1 kamili, saa 4 nimetoka. Yuko dukani. Yuko wapi? Dukani. Sasa kule dukani ametoka huko, amejifunza Biblia, amehubiriwa na kila kitu, amefika kule dukani. Hapa hapajakaa sawa. Maandiko aliyofundishwa kule madhabahuni ya ibada ya kwanza yaliishia kanisani, ila pale kichwani kulikuwa kunazunguka duka. Kwa kanisani ni kama sehemu tu ya kupitia ili awai wapi? Dukani. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Yaani kanisani amefanya kama vile napitia hapa masaa mawili ili nikitoka hapa niende dukani kwangu. Hapa hajaja kwa ajili ya Mungu, amekuja umuone yupo kwenye ibada ya kwanza. Ila unachokifundisha ukizidisha muda, duka lake linapiga kelele kichwani. Kwa tabia ile ile, na kizazi chako kitafuata mule mule. Kitakuwa kinasema hivi, baba siku ya Jumapili anaenda ibadani masaa mawili, baada ya hapo anaingia kazini. Mimi sijaokokea mjini, sijalelewa mjini, tumekulia vijijini, tumelelewa vijijini, injili tumehubiriwa za vijijini. Kwa vijijini si unajua kulima eh? Niliaminishwa hivi, nadhani kuna wengine watakuwa washasikia hii kauli. Kwa ilikuwa ni marufuku kushika jembe Jumapili, mtumishi. Yaani ukimkuta mtu analima Jumapili, yaani yule anamkata Yesu kabisa. Wangapi washasikia hiyo kauli? Tunyoshe mkono. Yaani tena ukitaka kuwapata wale vidakidaki sawa sawa. Kuna watu wanaitwa FPCT mama. Kijijini unalima Jumapili. Sasa siku moja kanisani sisi pale tulikuwa tunasimika kibao cha kanisa. Tukaitwa vijana wote. Kaitwa. Na mimi nikaitwa, mwinjilisti, bwana njoo bwana huku tusaidie bwana. Utakuwa unatupa na neno bwana, sawa. Nilipofika pale nikawaachia nikamwambia sasa sikilizeni.
Wangapi washasikia kwamba ukilima Jumapili unamkata Yesu? Akanyosha mikono. Na sasa na kwenye kila vijana akanyosha mkono. Sasa sikiliza. Ili tusimkate Yesu tutachimbia Jumatatu. Mjini papa. Sasa ili tusimkashafika kanisani kwetu. Ili tusimkate Yesu, tutachimbia Jumatatu. Kwa kumbe Jumapili Yesu anakuwa hapa. Kwa tunapolima vile tunamjeruhi, tuviache. Ile misingi walituaminisha. Kwa nini? Walitufundisha kwa njia ya hadithi kwamba wamelelewa vile, wamekuwa vile, hawaruhusiwi kufanya kazi Jumapili. Tukaiga hivyo mpaka leo ni hivyo. Mimi nimeajiriwa, lakini bosi wangu anaelewa. Jumamosi mwisho kufanya kazi saa 7:30 mchana. Pia nimesha kukaa, nitaenda ibada ya kwanza nikitoka na wai wapi? Na wai wapi? Hakuna utofauti wa mtu aliyewahi Kariakoo afa akajimua mzigo kurudi nyumbani kwake. Hamna utofauti. Ukifika kanisani, kaa tulia. Fuatia ibada za pili sama kanisani ni za watu wachache. Ni za watu na ndio waombaji. Waombaji wakubwa kwenye makanisa. Mimi nimeshafuatilia. Ninachokuambia hiki nawe kama ulikuwa hujafuatilia ndio umekisikia kwa mara ya kwanza leo, akifanyia utafiti. Makanisa mengi naona ni makubwa, waombaji kindakindaki wanaomaanisha wengi wao ni ibada ya ngapi? Ni ibada ya ngapi? Wale Bwana Roho Bwana akisema saa 9 ni saa 9. Saa 8 ni saa 8. Lakini umeondoka saa 4. Utapata saa ngapi muda wa kuomba? Utapata saa ngapi muda wa kumshuhudia Mungu matendo makubwa aliyokutendea? Kwa sababu ukifika pale, ukishika mic anakuambia yaani dakika 2. Tunaomba saa ngapi? Tunamueleza Bwana saa ngapi? Biblia inasema hivi, leteni hoja zenye nini? Zenye nini? Sasa wewe hizo hoja zenye nguvu unaeleza dakika 10. Eh? Eh? Hata sasa hatujui kufanyaje? Si kuomba, si ndio?
Kuomba.
Hatujui kuomba. Sasa kama hatujui, wewe unaomba dakika, niwaambie tu kweli. Hilo hata kama halikuandikwa, lakini ukisoma Biblia vizuri, kiwango cha chini cha Mkristo kuomba ni lisali moja. Kiwango cha chini, yaani wewe kuomba hujui, ni lisaa kwa siku. Utajua utakuwa unaomba dakika 10 na kupumzika unaomba dakika 10. Lakini kiwango cha chini cha Mkristo, yaani cha chini cha mwisho, huyo ndio tunasema bado mchanga, ni lisaa. Yesu anauliza wanafunzi hivi, mmeshindwa kuomba hata lisaa moja? Yaani kiasi kwani amewashusha level, akawaona yaani hata lisaa moja wakiomba kuna jambo litatengenezeka, haiwezekani. Unataka nini sasa? Lakini hilo lisali moja lisikufanye uache kazi ukaanza Jumatatu mpaka Jumatatu uko hapa. Hatuna injili za namna hiyo. So nataka lisali moja litimie. Njoo saa 11 hapa kamili. Piga mpaka saa 12 kamili. Akafanya shughuli zako mpaka jioni tena. Hamna shida. Ni saa lako umeshalipiga. Lakini vijana wengi tumekuwa janja janja. Na siwafichi, mimi nawaambieni ukweli. Mnasikia sasa hivi kila sehemu mtu akishajua kutafsiri vifungu viwili vitatu vya Biblia, mtume na nabii. Mtu akishajua tu maandiko mawili matatu, anakuja na mchota mpiga kinanda, anaenda kufungua kanisa la Papa Fire Fire pale, mtume na nabii. Kwa nini? Amejua kutafsiri mistari miwili mitatu tayari. Tayari. Sasa niwaambie tu kweli,